Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti, wewe umepinda, wewe ni kilema, halafu nakuja kusema kwamba atakaoandamana utawavunja wawe vilema. Kuwa kilema chako sije kutuletea vilema vyako, tuletee sisi. Wewe umeranika, ndio maana Mungu kakuumba kilema, umepinda, umepinda kama nyoka. Ngoja nikwambie wewe, nina yayo makubwa. Achana na watu wa kuandamana tarehe 29. Wewe Petro, wewe mkuu wa wilaya Kisarawe, acha kuwatishatisha waandamanaji, kwa sababu kwanza wewe ni kilema. Huo kilema wako unaona wivu wengine ambao ni wazima. Situkani vilema wote, lakini nakutukana wewe ni kilema ambaye umeranika. Ulivyo tu ungekuwa na akili timamu, yule mwanamke tu kakurumia kuwa na wewe kwa sababu ya viela, usingepata hata mjusi ukaweza kulala na wewe. Huyo mwanamke mwenyewe naona ni takataka tu, ni mavi yale yale. Angekuwa sio takataka, asingekuwa nakubali wewe unakuja kusema kwamba ninawavunja miguu, ole wenu, mimi mtanijua. Ukilema kuna vizini, polisi watakusikiliza. Ukikaa vibaya, polisi watakuvunja wewe kiuno. Wewe si umepinda hivi, mgongo umepindwa, natembea na hili mgongo nimekuwa hivi. Acha usenge wako wa kiboaboa, mara msenge mkubwa wewe. Magoti wewe, Petro Magoti, mkuu wa wilaya Kisarawe, umepinda, ni kilema, hata Mwenyezi Mungu kakupindisha hivi, una roho mbaya. Una roho mbaya mpaka umekuwa kilema kidaiserini hiyo. Kwa hiyo acha usenge wako wa kutishatisha watu. Hakuna mtu uliyemzaa. Hakuna mtu uliyemzaa. Huo ukilema wako kwanza utakujionee huruma. Uje kuishi watu vizuri. Acha uchoko wako kutishatisha watu. Tarehe 29 watu wa Kisarawe muandamane kama kawaida. Huyo msenge hakuna polisi wote wa kumsikiliza. Polisi wamewachoka hawa kima wote. Kwa hiyo tafadhalini muandamane kama kawaida. Huyu ahangaike na ukilema wako umekaa umepinda kama nyoka ambaye iko chooni. Akome, akome.